Alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ya kama ilivyokuwa lengo la hafla hii kwamba kumpongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya, lakini hususan kwa jimbo letu la halmashauri ya mji Kibaha. Nafikiri wengi mmeona ile miradi mingi iliyotekelezwa, na tumesema kwamba kwa awamu ya Mama Samia bajeti zetu zote sisi madiwani ambao tunazitenga tunaletewa pesa kwa 100%. Za serikali kuu tunazipata zote, lakini pesa mapato ya ndani tunazitumia vizuri, tunatenga kwa mujibu wa utaratibu, na kwa kufanya hivyo tumekuwa tukitatua changamoto za wananchi wetu, kwa sababu sisi madiwani ndio tunajua changamoto za wananchi. Kwa hiyo bajeti tunapoitenga, lengo ni kutatua changamoto za watu wetu, lakini pia tunazingatia sana maelekezo ya rais wetu. Lakini pia katika hilo tunamshukuru pia mbunge wetu. Sote tunajua anayetuwakilisha kule bungeni ni Mheshimiwa mbunge Sylvester Koka. Baada ya kuzuia baraza la madiwani pale ya serikali kuu anayabeba na anaenda kuyasimamia, na kwa kweli tunaenda vizuri sana, na leo of course hayupo, lakini tunamshukuru sana, katibu wake yupo, fikisha salamu zake. Lakini alivyosema mwanzo kwamba halmashauri ni madiwani na wataalamu. Madiwani, baraza la madiwani la halmashauri ya mji Kibaha linafanya kazi nzuri sana, linasimamia vizuri miradi, lakini napanga vizuri vipaumbele kwenye bajeti. Mpaka leo tunaona Kibaha yetu inang'ara. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana madiwani, na kwa kweli mkurugenzi wetu alisema kwa dua hizi leo basi rais aendelee kumuona amteue. Mimi nasema kwa hafla hii basi madiwani nao kwa kweli kwenye uchaguzi mimi natamani warudi wote, kwa sababu wanafanya kazi nzuri sana. Lakini mwisho, kama za baraza ni madiwani pamoja na wataalamu. Niwashukuru sana wataalamu wetu wote kuanzia ngazi ya mtaa hadi halmashauri, wakiongozwa na mkurugenzi wetu Dr. Rogers Shemalekwa, senge tunamuita Chemalon. Hongera sana, unafanya kazi nzuri kwa kweli, unaongoza timu yako vizuri sana. Sema leo tunafarijika sana. Lakini sambamba na hapo, sisi baraza letu tumebahatika kuwa na wakurugenzi watatu hadi sasa hivi. Tulianza na Mama Jennifer Omolo na amepanda sasa amekuwa naibu katibu mkuu wizara ya fedha. Kwa hiyo tunamshukuru sana, amefanya kazi nzuri ambayo inaonekana. Lakini baadaye tukaletewa Engineer Munde, naye kafanya kazi nzuri sana, na sasa tunaye Dr. Rogers Shemalekwa. Tunamshukuru sana rais, amekuwa akituletea wakurugenzi ambao ni wazuri, ambao anaweza kutengeneza timu vizuri, mpaka leo maendeleo tunayaona. Lakini mwishoni, wananchi wetu wa Kibaha wamekuwa wakitusupport sana. Tunapeleka pesa mbalimbali kule chini kwenye lower level kwenye mitaa, lakini wananchi wamekuwa wakituletea kuchimba misingi, kuchanga tofali na mambo mengine kadha wa kadha. Wanafanya kazi kubwa sana, leo sisi tunafarijika sana. Tuwaahidi tu sisi kama halmashauri ya mji Kibaha tutaendelea kufanya kazi iliyotukuka ili tusimwangushe rais wetu, lakini pia tusiwaangushe wapiga kura wetu. Asanteni sana.
Yesu Kristo. Ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, kwa niaba ya baraza la wazee mkoa wa Pwani, niko na wajumbe wangu hawa. Samahani jamani. Kwanza ni washukuru walezi wote wanaolea hawa watoto, lakini pili ni washukuru watoto kwa dua zao kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na viongozi wote. Ombi langu kwa sisi wazazi, tuendelee kuungana na hivi vituo. Lakini sisi tumesimama hapa kama baraza la wazee mkoa wa Pwani. Mimi ndio mwenyekiti wao wa Chama cha Mapinduzi, naitwa Sauda Ramadhani Mpambalioto. Niko na mjumbe wangu hapa Mheshimiwa Mwakapande, niko na mjumbe wangu hapa ndugu Mdimu. Tumekuja hapa mkurugenzi, katika kuunga mkono jitihada mlizozianzisha halmashauri. Bahati mbaya mhasibu wangu amechelewa kufika, lakini tukitoka hapa tunakukabidhi ofisini kwako 100,000. Huo ndio mchango Wa wajumbe wa baraza la wazee mkoa wa Pwani. Ingawa wazee tunakuwa na chawa, sasa chawa wetu ndio wamepatikana kiasi hicho. Kwa hiyo nashukuru sana. Mwenyezi Mungu watoto wabariki na tuzidi kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni.
Kwa majina yangu naitwa Lilian Mbise, mimi ni mmiliki wa makao ya Shalom. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu na nimshukuru mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kutufanyia jambo kubwa kama hili. Hili ni jambo la historia katika maisha yangu. Sijawahi kuona tangu nimeanza huduma, lakini nimemuona Mungu. Nashukuru sana kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa. Nashukuru meza kuu, nashukuru halmashauri kwa jumla, kamati yote iliyohusika na mambo haya. Tunawakaribisha Shalom, tunawapenda sana. Shalom unaweza kuja kama familia, unaweza kuja kama taasisi, unaweza kuja kama birthday, unaweza kuja kama chochote ili kutufurahisha sisi watoto yatima na mazingira magumu. Mungu awabariki sana sana.
Rasmi Jackson Kituka ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani, viongozi mbalimbali wa chama na serikali, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii ya pekee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa tena nafasi ya kukutana mahali hapa. Mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani naomba nichukue nafasi hii kukupongeza sana mkurugenzi wa halmashauri ya mji kwa kazi kubwa uliyoifanya ya kuweka alama hapa duniani pamoja na mbinguni. Ni tukio la kipekee, tukio la kihistoria, tukio ambalo linapaswa kuigwa na watu wengine. Niseme Mungu akubariki sana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Majina yangu naitwa David Mramba, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani. Asanteni.
Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri ya Kibaha Mjini, kwa majina naitwa Jason Jackson Kituka, mwenyekiti wa wazazi wa mkoa wa Pwani CCM. Mheshimiwa Mkurugenzi, leo niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa mbunge wa Kibaha Mjini Sylvester Koka ambaye yuko safarini. Mheshimiwa Mkurugenzi, mimi sina mengi, lakini kitu ambacho ninaweza kusema, umefanya jambo ambayo tangu niingie kwenye siasa haijawahi kufanya na mkurugenzi yoyote katika mkoa wa Pwani. Sijawahi kuona tukio ya leo ambayo imefanyika, sijawahi kuona na miaka zaidi ya 20 ya siasa, lakini sijawahi kuiona. Na mimi niendelee kukuombea Mwenyezi Mungu akubariki sana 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 kwa kitendo ulichokifanya leo na haya maombi ambayo vijana wetu wameomba hapa leo na mashehe wetu. Kwa kweli nafikiri Mama Samia amesikia, atakufikiria. Watoto wetu oye! Mama Samia oye!
Majina naitwa Emmanuel Jugen kutoka Wipers. Napenda kushukuru kwa sadaka hii kwa ujumla na kwa hafla hii. Tunasema asante kwa sababu imegusa watoto ambao wana uhitaji, na sisi kama walezi tunajitoa kwa namna mbalimbali, lakini pia tuchukue fursa hii kusema kwamba mtukumbuke hata kwa namna nyingine, hata nyakati nyingine. Zipo wenzetu ambao wanapitia changamoto, kwa mfano wa Umla na Madina wana changamoto ambazo wanazipitia ni ngumu. Tuna umoja wa makao, lakini kupitia ustawi wanatusaidia hata ofisi ya mkurugenzi, lakini tuna uhitaji ambao upo kwa wenzetu wa Madina, hawana eneo kwa sasa hivi, eneo lilokuwepo lina changamoto. Kwa naomba hata japokuwa natoa shukrani, lakini naomba niwaombee wenzangu kutokana na hii changamoto, mkurugenzi wapate eneo. Sisi tuna sehemu tunashukuru, lakini wenzetu pia wana changamoto hata ya vyakula na vitu vingine. Lakini naomba nishukuru kwa yote. Asanteni sana.
Ndugu viongozi, wazee maarufu, baraza la wazee, watumishi wenzangu, watoto wetu na wakurugenzi wa makao na waandishi wa habari. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya watumishi wenzangu wa halmashauri ya mji wa Kibaha, tunawashukuru ninyi nyote ambao mmejumuika pamoja nasi kwa ajili ya kutoa mahitaji kwa watoto wetu hawa yatima kwenye vituo 9 kama ambavyo mmeona, lakini na kula chakula cha pamoja na wao na kumwombea dua Mheshimiwa Rais. Nimesema mengi kwenye kumwombea dua Mheshimiwa Rais na sababu za kumwombea dua nimezisema. Niwashukuru sana sana kwa upendo wenu. Lakini sisi halmashauri ya mji wa Kibaha na watumishi wenzangu na baraza la madiwani tutaangalia kwa jicho la pekee vituo hivi na makao ambavyo vinatunza watoto wetu yatima. Kazi hii ni kubwa, hatutawaacha peke yao. Watumishi wenzangu nawashukuru sana kwa moyo wenu wa upendo, ukiongozwa na dada Lea ambaye alikuwa ndio kiongozi wetu kwenye hii kamati, Mwalimu Kiara, wakuu wa idara na vitengo, watumishi wote. Tulipoanzisha jambo hili mmechanga kuwapa faraja watoto. Nawashukuru sana sana sana, Mungu awabariki sana watumishi wenzangu. Nawashukuru sana watumishi wale wa shirika ambao wameungana na sisi na vikundi vyote, kaka Mramba na timu zote, asasi zote, wananchi wa Kibaha, kwa kweli mmetupa furaha. Niwaombe sana msiondoke hapa tukale chakula na watoto wetu hawa yatima. Watoto tunawapenda.